Heshima. Katika somo hili nitaweza kukupa mbinu kadhaa kadhaa ambazo zitakusaidia katika kumanage sexual energy yako hata kama ukiwa single, kwa sababu msingi wa kumanage sexual energy is just to understand that kind of energy. Yani msingi wake upo wa kuielewa tu hiyo energy jinsi inavyofanya kazi katika mwili wako, jinsi gani inavyozaliana katika, yani jinsi gani inavyozalishwa katika mwili wako huo. Kwa hiyo taarifa ya msingi ya kwanza ambayo ningependa nikujulishe ili uweze kuielewa kuhusiana na sexual energy yako na uanze kuizingatia, elewa kwamba sexual energy yako, iwe mwanamke iwe mwanaume, ni life force energy. Yani ni nguvu ambayo ya uzima inayokufanya wewe kuwa wewe. Ielewe tu hivyo, sio kitu ambacho ni cha kiuovu. Usije ukaanza kupambana kuikemea sexual energy. Huwaga hatukemei sexual energy, ila tunajifunza namna gani ya kuimanage. Ukiweza pesa, hakuna mtu ambaye anakemea pesa kwamba pesa toka katika jina la Yesu. Hakuna mtu anayefanya kitu kama hicho. Basi hata sexual energy yenyewe hautakiwi uikemee. Unachotakiwa ukifanye, unatakiwa ujifunze jinsi gani ya kumanage sexual energy yako. Kama watu wanavyojifunza namna ya kumanage pesa, basi hata sexual energy yako pia unatakiwa ujifunze. Ni life force, ni life force, ni uzima, ni uzima wako wa mwili. Sexual energy yako ni uzima wako wa mwili. Sexual energy yako ni uzima wako wa nafsi, wa kisaikolojia, lakini pia sexual energy yako ni uzima wa roho yako. Ikiwa inatokea sexual energy yako inakuwa dhaifu, inawezekana kabisa ukawa ni mtu ambaye unashindwa kupambana na kukabiliana na maradhi mbalimbali, kwa sababu ni energy ambayo inaweza ikaprotect mwili wako usikumbane na magonjwa ya hapa na pale, kama sexual energy yako ikiwa yenye afya ambayo ni nzuri. Lakini pia sexual energy yako ikiwa ni dhaifu, inawezekana ukawa ni mtu ambaye una msongo mkubwa sana wa mawazo. Yaani mtu unakuta kitu kidogo tu tayari kinampa stress, anashindwa kulala, anashindwa kufanya vitu vingi, anashindwa kwenda kazini, anashindwa kupanga mipango yake. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba sexual energy yako imekuwa weak, na kuna namna ya kuweza kuidevelop ikawa stronger and healthier to your life. Lakini kumbuka kwamba it's just a life force. Life force ambayo iko weak inaweza ikaathiri pia mfumo wako wa kifikra ambao ukashindwa kumanage stress na changamoto za maisha, kwa sababu hauwezi ukaishi duniani usikutane na changamoto. Changamoto ni mfumo tu wa maisha ambao huwa zinakuja na zinaondoka. Kuna nyakati njema, kuna nyakati kidogo zinakuwa zina changamoto. Usipokuwa na nguvu ya kutosha, hauwezi ukashindana na changamoto za ulimwengu. Lakini pia sexual energy yako ni life force pia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu sexual energy yako ikiwa dhaifu katika ulimwengu wa roho, inawezekana ukawa una poor spiritual experiences. Poor spiritual experiences ni, mimi wanatolea mfano, ni kama wale watu ambao ukiwaangalia ni watu ambao kila siku kukicha ni watu ambao wanashindana na mapepo, ni watu ambao wanakemeaga mapepo, wenyewe kazi yao ni kukemeaga wachawi, mapepo, vinyamkela, sio na vidude gani, wana mambo mengi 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 kweli, ambao ukiangalia maisha yao kweli hata wewe mwenyewe kama unasema kama huu ndio ulokole, aise bora nisiwe mlokole, bora tu niishi kawaida. Ni kwa sababu gani? Energy level yao ya life force katika ulimwengu wa kiroho iko weak, bado iko chini, inakutana na viumbe ambavyo ni duni, kwa sababu wachawi, mapepo na sijui majini, yani roho zote mbovu ni roho ambazo zina operate katika life force ndogo, yani katika nguvu ambayo ni ndogo. Na wewe ukiwa pia una operate katika nguvu ambayo ni ndogo, utakuwa unashindana nazo hizo kila siku. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Yusufu, mimi napenda sana kumtolea Yusufu. Imagine Yusufu anaoteshwa ndoto na malaika wa Mungu, anamwambia kwamba ondoka katika mji huu, maanake wamepanga kuwaua watoto wadogo, na kipindi hicho ndio Yesu alikuwa amezaliwa, wamepanga kuua watoto wadogo. Kwa hiyo muhamishe, mtoe hapa, mpeleke wapi? Mpeleke Misri, akakae kule mpaka pale atakapoambiwa fanya atoke. Ni kwa sababu gani? Kwa nini Yusufu aliweza kupata information kama hizo? Wewe ni mambo mangapi katika maisha yako yanatokea kama dharura? Kwa sababu mambo mabaya yakiwa yanatokea kama dharura katika maisha yako, inawezekana kuna informations ambazo hukuzipata. Imagine Yusufu aliweza kupata information kama hii, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ana operate katika ulimwengu wa roho wa ngazi za juu ambao ulimsaidia yeye kuweza kupata informations za mambo yajayo. Kuna kitu kimoja kingine pia Yesu alikuwa anakizungumza. Kuna siku fulani Yesu alikuwa amekaa na Nicodemus. Actually Nicodemus ndiye aliyemfuata Bwana Yesu. Na Yesu akamwambia Nicodemus kitu kimoja hivi. Akamwambia kwamba amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Asipozaliwa mara ya pili. Kumbe kuna kuzaliwa mara ya pili.
Sasa mtu anazaliwaje mara ya pili? Yesu alieleza namna gani mtu anazaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akauona ufalme wa Mungu. Unavyozaliwa kwa baba na mama katika hali ya kawaida, unakuwa na uwezo wa kuona ufalme wa ulimwengu huu ama dunia ya ulimwengu huu. Lakini ukizaliwa mara ya pili unakuwa na uwezo wa kuweza kuona ufalme wa Mungu. Na Yesu pia akaendelea kusema kwamba nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa maji na kwa Roho. Spiritual rebirth, yani kuzaliwa upya katika Roho kunategemea pia na sexual energy yako inavyo operate. Kwa sababu gani? Sexual energy yako ina elements ya maji na ina element ya roho. Hizo elements zikimachua, zikawa imara, unazaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni siri. Ndio maana unakuta mtu yoyote ambaye amezaliwa mara ya pili katika mambo ya kiroho hawezi hata siku moja akafanya progress, akaendelea katika mambo yake ya kiroho, katika uzao wake mpya ndani ya ufalme wa Mungu, kama hana discipline ya kutosha kuhusiana na habari ya sexual energy yake. Kwa hiyo sexual energy yako ina balance, ina elements ambazo ni mbili, ambazo mbili za msingi sana katika kukufanya wewe udevelop. Ina element ya maji na pia ina element ya roho. Kwa hiyo jifunze kutunza maji yako ya uzima. Mimi wanaita kwamba maji ya uzima yaliyo ndani ya mtu. Tunza maji yako ya uzima ili uweze kuona ufalme wa Mungu, lazima ujifunze kuyatunza maji yako ya uzima. Na kwenye Mithali mlango wa 5 mstari wa 15 hadi wa 20, nitaitafakari hii mithali kwa sababu inazungumzia kuhusiana na maji ya uzima. Mithali mlango wa 5 mstari wa 15 inasema, unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Hatua ya kwanza ya kuweza kufanikiwa katika kumanage sexual energy yako pia, au hatua ya msingi ya kuweza kufanikiwa katika kumanage sexual energy yako ni kujifunza jinsi gani ya kuweza kumanage your own sexual energy. Kabla hujaichanganya energy yako na mtu mwingine, ni vizuri ukajifunza kuimanage sexual energy yako. Ndio maana Biblia pale mwanzoni katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora imesema kwamba msiyachokoze mapenzi kabla ya wakati wake. Ni kwa sababu ni rahisi zaidi kuyatengenezea njia maji yaliyo katika hali ya utulivu kuliko kuyatengenezea njia maji ambayo tayari yako kwenye mwendo. Kwa sababu ukiyachokoza tu yale maji, uwezekano wa wewe kuanza kuyacontrol ndivyo jinsi unavyozidi kuwa mgumu. Lakini pia ni kama moto uliowashwa afu unahangaika kuuzima wakati wenyewe unaendelea kujichochea ndani. Kwa hiyo ni vizuri kama ukiwa mtoto mdogo, ukiwa bado ni kijana mdogo, ukiwa bado binti mdogo, ukajifunza kumanage sexual energy yako kabla haujafikiria kuichanganya na mtu mwingine, kwa sababu unavyoichanganya na mtu mwingine ama unavyoichanganya na watu wengi, ndivyo jinsi ugumu wa kuimanage katika mafanikio kwenye maisha yako unavyozidi kuongezeka, kwa sababu sexual energy ipo kwa ajili ya kuumba upya maisha yako au ipo pia kwa ajili ya kuyatengeneza maisha yako. Biblia inasema katika mstari wa 16, je, chemchem zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemchem yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Kwa hiyo bado inazungumzia msingi wa kuweza kuimanage. Hatua ya kwanza ni kumanage your own, lakini ikija ukatokea ukapata mwenzi wa kimaisha, jifunze kukaa katika njia kuu. Ndio maana anasema na mito ya maji, yani chemchem zako zisitawanyike mbali, bali zikae katika njia kuu. Na anasema nawe umfurahie huyo mke wa ujana wako, ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Na anasema mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Hilo ni neno ambalo Mungu anatuambia. Kwa nini tunashangilia malaya? Kukuishi maisha ambayo yanakufanya kama nilivyosema, tasnia za burudani zimefanya kwamba mtu kuishi maisha ya kimalaya ni kama burudani, kama kitu ambacho kinapendeza na kinafurahisha. Lakini neno la Mungu linatuonya na linatufundisha kwamba usifurahie na kushangilia malaya. Tunza maji yako ya uzima, tunza maji yako Ya uzima. Na njia nzuri pia ya kuweza kutunza maji yako ya uzima ni kujifunza kutoa mwili wako kuwa dhabihu mbele za Mungu. Biblia inasema hivi katika Warumi kwamba ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenye maana. Kuna ibada gani unaoifanya? Inawezekana ukawa unafanya ibada ya kusifu na kuabudu. Inawezekana ukawa unafanya ibada kubwa ya kutoa sadaka, lakini kuna ibada nyingine unatakiwa pia uifanye ya kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, kwa sababu hiyo ibada inampendeza Mungu sana kama ikitokea ukautoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai kwa Mwenyezi Mungu. Ili kuweza kuielewa pia energy ya sex na kuimanage vizuri, unatakiwa pia uweze kuuelewa mwili wa binadamu, kwa sababu katika hali ya kawaida kimsingi sexual energy ina rise kutoka kwenye mwili wako na kuascend na kupanda kwenda mpaka kwenye nafsi yako na mpaka kufika kwenye kiwango cha juu cha kuimarisha pia roho yako katika kuoperate ndani ya mwili huo huo ambaye ni mmoja. Kwa ni energy ambayo ina cycle, lakini inaanzia katika mwili wako. Kwa tunaanza kwenye mzizi, jifunze mzizi wenyewe. Je, mwili unazalishaje energy hiyo? Mwili, kuna viungo katika mwili wako ambao vinachangia au niseme ambao vinatengeneza hiyo energy, na hivyo viungo vinafanya kazi katika ushirikiano. Sio kwamba ni kiungo kimoja, ni viungo ambavyo vinafanya kazi katika system ama katika network ambayo ni moja. Kwa lugha ya kitaalamu huwa wanaita kwamba ni endocrine system, ama kwa Kiswahili wanasema endocrino. Ni mfumo wa endocrino ambao unasaidiana kama ni organs ama tezi zinazosaidiana katika kuzalisha hormones mbalimbali katika mwili wako, ili mwili wako uwe katika balance, ili mwili wako ukae vizuri katika afya yako ya mwili, katika nafsi yako na katika roho yako. Kwa kuna viungo ambavyo vinahusika, na hivyo viungo kimsingi tungeweza kuvigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, hicho kiungo kinaitwa pituitary gland ama tezi ya pituitary. Tezi ya pituitary ni tezi ambayo ipo ndani ya ubongo wako au iko chini kabisa ya sehemu ya ubongo, lakini pia ipo karibu na sehemu ya mfumo wa upumuaji. Ndio maana moja ya njia nzuri ya kuweza kujifunza kuimanage sexual energy yako au kuifanya itulie, lazima uwe na mfumo wa upumuaji ambao ni mzuri. Kama wewe ni mtu ambaye labda uko kwenye mambo ya sala na mambo ya kumtafuta Mungu zaidi, ni vizuri ukajifunza the art of meditation, ujifunze namna ya kumeditate, ukajifunza pia namna ya kufanya breathwork, kwa sababu hizo njia zitasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweka mwili wako katika balance kwenye eneo la hiyo energy ya sex. Lakini pia kama hauko kwenye mambo ya sala sana, sio mbaya, ni vizuri ukajifunza kuwa ni mtu wa mazoezi. Fanya mazoezi ya kutosha ili kuboresha mfumo wa upumuaji katika mwili wako kwa ajili ya kuzibalance hizo hormones zinavyofanya kazi ndani ya mwili wako. Usipokuwa ni mtu ambao kujishughulisha na kufanya mazoezi hapa na pale, unaweza ukawa unahangaika sana katika kumanage hiyo energy ya sex, na hasa katika kizazi hiki, kwa sababu watu wengi sasa hivi hatuna mfumo wa kuishi maisha ambayo yanajishughulisha sana katika mwili. Yaani tuna kazi ambazo ni simple, ni hizi, unaenda darasani unakaa, ukitoka darasani au kutoka kazini unaingia tu kwenye gari, ukifika nyumbani tena unakaa kwenye couch, kwenye sitting room, unaenda bar, unakaa. Kwa hiyo ni maisha tu ya kukaa, kufanya vikazi vidogo vidogo. Kwa hiyo unakuta mwili haujishughulishi sana. Mwili usipojishughulisha sana, unatengeneza ile energy inakuwa condensed, yani inakuwa ni nzito mpaka unapata shida jinsi gani ya kuweza kuimanage. Lakini kuna kiungo pia kingine kinaitwa kwa wanawake ni ovaries na kwa wanaume ni testes, ama kwa Kiswahili tunasema ni korodani. Pia ni viungo ama ni organs ambazo zinazalisha hiyo sexual energy yako. Lakini kuna kiungo kingine kinaitwa adrenal gland, ama kwa Kiswahili tunasema tezi ya adrenali. Tezi ya adrenali pia ni tezi ambayo inasaidia sana katika kuzalisha hiyo sexual energy ndani ya mwili wako. Sasa pituitary gland. Pituitary gland au tezi ya pituitary ni tezi ambayo ukiiangalia ni kakiungo fulani kadogo sana, ni kadogo sana ndani ya ubongo wako, ni kadogo size kama ya njegere, lakini kana umuhimu mkubwa sana. Size ndogo tu kama ya njegere ama kunde, lakini kana umuhimu mkubwa sana na kanazalisha hormones ambazo ni za msingi. Actually kibiolojia, tezi ya pituitary ndio master gland, yani ndio tezi kuu ambayo inaratibu mambo yote na inaratibu homoni nyingi sana katika mwili wako. Kama sio zote, basi ni homoni nyingi sana katika mwili wako zinaratibiwa na hiyo pituitary gland. Kwa ili uweze kuutawala mwili wako na kuitumia nishati yako ya sex vizuri, kuna manufaa sana katika kuweza kuielewa hii pituitary gland inazalisha hormones za aina zipi hasa. Homoni ya kwanza ambayo inahusika na kuzalishwa na hii tezi ya pituitary ni homoni ambayo inahusika na masuala ya ukuaji, inaitwa growth hormone. Na hii hormone actually ndio hormone ambayo ilikufanya wewe utoke katika utoto mpaka ukaja ukaingia katika utu uzima au katika ujana. Hakuna mtoto aliyejifunza kuweza kutembea vizuri kama hii hormone ya growth ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Lakini pia hakuna mtoto aliyejifunza kuongea vizuri kama hii hormone ilikuwa haifanyi kazi vizuri ndani ya mwili wake. Ni hormone ambayo inahusika katika ukuaji wa mtu kumtoa katika utoto mpaka utu uzima. Lakini pia ni hormone ambayo inafanya kazi ndani yako kwa kuimarisha mifupa na misuli ya fahamu hata unavyofika katika hali ya utu uzima hata uzee. Kwa hiyo mwili unavyokuwa unazalisha hormone ya growth ambayo ni sexual hormone ndani ya mwili wako, wakati mwingine sio kwa ajili ya wewe kwenda kushiriki vitendo vya kingono, ni kwa ajili ya kuendelea kuimarisha mifupa yako na misuli yako. Usipokuwa makini, unaweza ukajikuta unafika umri ambao ni wa miaka 40, 50, lakini tayari mifupa imelegea, mishipa yako ya fahamu tayari imelegea. Ni kwa sababu gani? Kama uliweza kuitumia energy hii vibaya, ukafikiri kwamba ni energy ambayo ni kwa ajili ya ngono tu, kwa kuwa unajisikia kufanya ngono, wewe unakimbilia kwenda kwenye ngono, unaweza ukajikuta kwamba ndani ya umri ambao ni mdogo tu, tayari wewe mifupa yako haina nguvu, mishipa yako ya ufahamu na yenyewe pia nini, haina nguvu. Kuna jamii mbalimbali ambazo zilikuwa zina taratibu za kuwafundisha vijana wao. Ukisoma, ukifanya utafiti zaidi kwenye masuala ya sexual energy, kuna jamii mbalimbali ambazo zilikuwa zinawafundisha watu jinsi gani ya kuishi ili waweze kuishi na afya tele, lakini pia ili waweze kuishi miaka ambayo ni mingi. Hizo jamii kwa mfano, yani kuna mfano mmoja nitautoa hapo wa jamii fulani ambayo yenyewe ilikuwa inawafundisha watu vijana wao ama watu wao kwamba mtu akiwa katika umri wa miaka ya 30, kama mwanaume akiwa katika umri wa miaka 30 anatakiwa kama ikitokea anafanya seksi ama anajihusisha na hivyo vitendo, anatakiwa aweze kufanya ejaculation only once in a week. Only once in a week, ili aweze kuwa na afya ambayo ni nzuri katika mwili wake, nafsi yake na roho yake. Lakini ilikuwa inawafundisha pia kitu kingine ambacho kinaitwa non-ejaculatory sex, ambayo mtu ana uwezo wa kufanya sex without ejaculation. Kwa sababu kuna kitu kimoja katika mwili wa mwanaume ambacho unatakiwa ukielewe. Mwanaume mara nyingi wanaume wengi wanaelewa kwamba when he ejaculates is when he has orgasm. Lakini kitaalam kwenye elimu ya sex, orgasm and ejaculation ni vitu viwili tofauti. Mtu ana uwezo wa kuexperience ejaculation without orgasm na mtu ana uwezo wa kuexperience orgasm without ejaculation. Sasa hawa watu walikuwa wanawafundisha vijana wao ili waweze kureserve ile energy ndani mwao iweze kuendelea kudevelop misuli yao ya fahamu na mifupa yao. Wewe mwangalie mtu kama Musa. Biblia inaeleza habari za Musa akiwa na miaka 100 na kitu, 120 kama sijakosea. Alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu, mtu ambaye bado anaweza akapanda milima na akashuka. Wewe unafikiri ni hivi hivi? No, walikuwa ni watu ambao wana discipline kubwa kwenye eneo la sexual energy. Lakini hizo jamii pia zilikuwa zinawafundisha watu kwamba katika umri kwa mfano wa miaka 40 mtu anaruhusiwa kufanya sex jinsi atakavyo, lakini anaruhusiwa tu kuejaculate only once in every 2 weeks, miaka 40. Na pia mtu akifikisha umri wa miaka 60 anaruhusiwa kufanya sex jinsi anavyotaka, lakini anaweza akafanya ejaculation only once in every 100 days. Yani katika miezi mitatu na siku 10 unaruhusiwa kufanya ejaculation only once, but you can have sex as much as you can. Lakini ilikuwa ni training ambayo watu walikuwa wanafundisha. Katika Biblia kuna discipline ambayo Paulo aliiweka kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 na mstari wa 5 kuhusiana na eneo hili, ili mtu awe na afya nzuri katika roho yake, mwili wake na nafsi yake. Paulo aliweka discipline hivi, alisema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kwa maana ya kwamba kila kitu kina kiasi chake.
Hata kama umeingia kwenye ndoa, hata kama wewe una mwenza wako, kuna kiasi chake. Kuingia kwenye ndoa sio sababu ya kufungua mlango wa shetani kufanya kazi katika maisha yako, kwa sababu kuna mtu mwingine akaingia kwenye ndoa akafikiri sasa ndo kazi aliyoijia ndio hiyo hiyo. Hiyo sio discipline ya Kikristo. Discipline ya Kikristo inasema kwamba msinyimane, lazima mpewe kila kitu kifanyike kwa kiasi, lakini kiasi pia lazima kikumbukwe. Shetani anaweza akaingia katika uharibifu kwenye maisha yako kama pia hilo jambo usipolipa nafasi nzuri na ya kutosha, kwa sababu ili uweze kuwa na maisha ambayo ni mazuri katika mwili wako na nafsi yako, it's very important that you should have a healthy sexual life. A healthy sexual life. A healthy sexual life ni sexual life ambayo ina balance. Unafanya kwa kiasi ambacho chenye afya njema kwa ajili ya nafsi yako na roho yako. Sio mtu ambaye sasa wewe ni wa kujizuiaga tu siku zote. Hiyo pia sio jambo ambalo ni la afya. Lazima uwe na kiasi. Hiyo ndo maana ya kiasi ambayo Paulo alikuwa anazungumzia. Sasa tezi ya pituitary ndio inazalisha hiyo hormone ya growth, ambayo hormone ya growth inasaidia kwa ajili pia ya kuimarisha afya yako na kulinda ama kuitunza misuli yako ya ufahamu na mishipa iweze kuwa na afya njema katika hata siku zako za uzee. Lakini kuna tezi nyingine pia, kuna homoni nyingine ambayo inazalishwa pia na tezi ya pituitary ambayo inaitwa cortisol hormone. Cortisol hormone ni homoni ambayo inazalishwa kwa ajili ya kumpa binadamu nguvu ya kuweza kukabiliana na changamoto ama stress. Usipokuwa na balance nzuri ya cortisol hormone, yumkini unaweza ukaugua blood pressure. Unaweza ukaugua blood pressure, shinikizo la damu. Chanzo chake kimojawapo ni kutokuwa na cortisol hormone ya kutosha ndani ya mwili wako. Lakini pia unaweza ukaugua kisukari katika mwili wako. Kwa hiyo usipokuwa na balance nzuri ya kuweza kubalance sexual energy yako inavyofanya kazi katika mwili wako, ni rahisi unaweza ukapata hayo magonjwa. Biblia inasema kwamba katika Mithali mlango wa 24 mstari wa 10 kwamba ukizimia katika siku yako ya tabu, nguvu zako ni chache. Ukiona mtu siku za tabu zimefika, amekutana na changamoto fulani katika maisha, tayari ni mtu ambaye ashazimia. Yaani changamoto tu mbili tatu, tayari ana kisukari, tayari ni blood pressure. Biblia inasema kwamba wewe nguvu zako ni chache, nguvu zako ni chache, nguvu za kufanya wewe uweze ku sustain challenges of life ni chache. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukadevelop, na namna mojawapo ya kuweza kudevelop strength within you ni kuwa na kiasi katika kumanage sexual energy yako, kwa sababu ipo kwa ajili ya kuimarisha nguvu ndani ya mwili wako ya kuweza kupambana na changamoto. Na homoni ya mwisho ambayo ningependa kuielezea ni homoni ambayo inaitwa ama inazalishwa na ovary pamoja na korodani. Ovaries na korodani zinazalisha homoni ambayo zinaitwa luteinizing hormone pamoja na follicle hormone. Hizi homoni ni homoni ambazo actually zinachochea kupevuka kwa mayai kwa mwanamke, lakini pia zinachochea kuzalishwa kwa testosterone ndani ya mwanaume. Kuzalishwa kwa testosterone ni kama kwa lugha ya mtaani tunasema ni nguvu za kiume. Nguvu za kiume. Kwa nguvu za kiume zinazalishwa na hiyo. Lakini hizo nguvu za kiume ukizifanyia utafiti katika development ya mtu, zipo pia kwa ajili ya kumfanya mwanaume kuwa mwanaume. Nguvu za kiume ndio ambazo zilizomfanya mwanaume ndevu zake ziote. Nguvu za kiume ndio ambazo zinaboresha sauti ya mwanaume kutoka kwenye sauti ambayo ndogo kuwa sauti ambayo ni kubwa. Nguvu za kiume hizo, hiyo testosterone hormone ni hormone ambayo inachangia ama inachochea vichochezi ambavyo vinakufanya wewe kuwa mwanaume kama mwanaume katika ngazi zote, mwili wako, katika ngazi zote za nafsi yako na katika roho yako. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakawa ni wanaume kimaumbile, lakini kinafsi ni kama wanawake. Kwa sababu kuna sifa, kuna akili, kuna masculinity traits, kuna psychological aspect of a masculine trait ambayo mwanaume asipo develop hiyo energy atakuwa na tabia za kike katika mambo ya kisaikolojia. Lakini pia kuna kitu kingine kuhusiana na hizo hormone ambazo nimezitaja hapo, luteinizing pamoja na follicle hormone, huwa zinavyozalisha hizo testosterone zinasaidia mtu kuweza kuishi katika siku ambazo ni nyingi zenye afya tele. Biblia katika kitabu cha Walawi mlango wa 15 mstari wa 16 inasema hivi: na mtu yoyote akitokwa na shahawa yake, ndipo ataoga mwili wake wote majini, naye atakuwa najisi hata jioni.
Kwa nini Biblia ilikuwa inamuona mtu ambaye anatokwa na shahawa anakuwa ni najisi? Ni kwa sababu kile kitendo cha kutokwa na shahawa ni kitendo ambacho kinashusha level ya energy yako, kinashusha level ya energy yako. Kwa mtu anahitaji muda ili aweze kurebuild tena ile energy. Haikuweka sheria ambayo ni ngumu sana kama watu wengi wanavyofikiri, kwa sababu kuna makanisa mengine akiona mtu ambaye labda amepitia changamoto kama hiyo anaweza yakamtenga kabisa, akawa ni mtu ambaye hafai. Lakini Biblia yenyewe haijaweka sheria ambayo ni ngumu sana. Actually imemwambia tu mtu huyo, mtu anatakiwa aoge tu, akishaoga baada ya muda mwili wake utakuwa regain, ame come back to health, amekuwa ni mtu ambaye mwenye afya tele. Kwa what is necessary, lazima uelewe kwamba ni energy system inayofanya kazi ndani mwako, lakini semen loss is a loss of energy. Ndio maana mtu anakuwa najisi kwa kipindi fulani, lakini mwili una uwezo wa kuweza kujijenga zaidi. Kuna wataalam fulani ambao pia wanafundisha mambo haya na walifanya utafiti wakagundua kwamba matone 40 ya damu ni sawasawa na tone moja la shahawa, kwa maana ya kwamba kuna uzima mwingi zaidi katika semens za mtu kuliko, yani katika seminal fluid ya mtu kuliko hata katika damu. Mtu anavyopoteza seminal fluid anapoteza uzima katika nguvu kubwa zaidi kuliko hata anavyotoa damu. Wewe imagine matone 40 ya damu ni kama kikombe cha chai. Sasa one drop of a semen fluid is the same as 40 drops of blood. Hicho ni kitu, umepoteza uzima mkubwa sana. Kwa mtu ambaye anapenda zinaa, anapenda uasherati, amekosa tu maarifa ya kwamba pale anavyofanya anakuwa anajiua yeye kidogo kidogo. Wafaransa wana msemo mmoja unaitwa le petite mort. Le petite mort ni little death kwa Kiingereza. Little death. Little death kwamba wewe unakufa taratibu taratibu, hujajijua tu, unakufa taratibu taratibu. Kwa hiyo jifunze kuepukana na zinaa na uasherati. Lakini kwa upande, kwa mfano wa wanawake, wanawake huwa wanapoteza nguvu yao ya uzai, ya uzima, ama hii tuseme life force katika kipindi cha menstrual period. Hiyo unaweza ukasoma katika Walawi mlango wa 15 mstari wa 19, imeeleza jinsi gani mwanamke katika menstrual period au katika kipindi ambacho anapitia siku zake za hedhi ndio kipindi ambacho anapoteza nguvu zake za uzima. Na katika hizo nguvu za uzima kuna jamii pia zilikuwa zinawafundisha wanawake namna gani ya kuishi katika siku hizo ambazo anapoteza hiyo sexual energy yake ama life force yake kupitia siku, yani kupitia damu. Kuna mfumo wa maisha ilikuwa inaeleza wanatakiwa wajifunze vyakula, wanatakiwa wawe ni watu wa mapumziko, wasiwe ni mtu ambaye ana vishughuli vingi katika kipindi kama hicho, ili mwili wake uweze kuregain energy na kurebuild, yani kurevitalize. Sasa usiwe unaishi maisha kama chochote unachojisikia kula ndicho unachokula, ili mwili wako uweze kubaki kuwa na afya tele katika siku zako za mbele. Lazima uwe na mfumo wa maisha ambao una afya, healthy lifestyle katika siku za ujana wako. Jifunze kula vyakula ambavyo vina afya katika maisha yako. Usiwe ni mtu wa ice cream tu na chips. Ice cream na chips hazi strengthen energy system ya mwili wako. Ni vyakula ambavyo unaweza ukala, it's fine kwa ajili ya kufurahia tu, lakini sio kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Kuna homoni nyingine ambayo pia inazalishwa na hizo tezi ya ovary na korodani ambayo ni homoni inaitwa oxytocin hormone. Oxytocin hormone kwa lugha nyepesi huwa tunaita ni love hormone, love hormone, love hormone. Ndio homoni ambayo inahusika katika kukua na social bond ama inatengeneza bondi nzuri ya watu wapendanao. Kama ni kijana ambaye amejihusisha sana na masuala ya ngono tangia utoto wake, amejihusisha na ngono, uwezekano wa kuweza kutengeneza bondi nzuri na mwenzi wake katika siku za mbele unakuwa ni mdogo, kwa sababu hii oxytocin hormone level yake inakuwa iko chini, kwa sababu hii ndio hormone inayozalishwa kwa ajili ya kutengeneza social bond ama connection, lakini pia huwa inachangia, inasaidia katika kumanage stress. Kwa hiyo unaweza ukagundua ya kwamba mwili wa binadamu, kwa nini tunajifunza mambo haya? Tunajifunza mambo haya ili uweze kuelewa kwamba sexual energy yako wewe haikuwekwa kwa ajili ya kufanya zinaa na uasherati, ila iliwekwa kwa ajili ya kukuimarisha wewe katika maisha yako kwa ujumla, katika mahusiano ya kijamii, katika mahusiano na mpenzi wako, katika maisha yako ya afya ya kiakili, katika maisha yako ya afya ya kiroho. Hauwezi ukafanikiwa kwenye mambo ya kiroho, hauwezi ukawa ni mtu ambaye akili yako iko timamu, iko balanced, kama ukiwa una misconduct ya sexual energy.
Hilo ndo dhumuni kuu la Mungu kukuambia ya kwamba ujiepushe na zinaa na uasherati. Mungu alitaka uishi maisha ya furaha, alitaka uishi maisha ya starehe, lakini katika utimilifu wa mtu kama mtu, sio katika zinaa.